Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hii ni Choice Sports. Kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Baada ya sakata la klabu ya Dar es Salaam Young Africa kufungiwa na FIFA kusajili wachezaji kwa maana mpaka wamlipe aliyekuwa mchezaji wao Lazarus Kambole ambaye alipeleka kesi yake FIFA na hatimaye kushinda kesi hiyo, hivyo na uongozi wa klabu ya Yanga kufungiwa na FIFA, lakini pia na TFF kuifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa ndani. Baada ya sakata hilo, ALLY Kamwe amefunguka kwamba mashabiki wanatakiwa waisupport timu yao ili waweze kumaliza haya mambo ambayo yanakuwa yanajitokeza, hasa ya kuwalipa wachezaji na vitu vingine kama hivyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ALLY Kamwe amelia na mashabiki kuilipia kadi ya wanachama ili wamalize sakata la Kambole. Kama ni wewe ni sehemu ya watu walioguswa na taarifa ya kudaiwa na Kambole na mpaka sasa hujalipa kadi yako ya wanachama, basi tambua wewe ndio unashiriki kwa asilimia kubwa kuirudisha klabu yetu nyuma. Viongozi wanaumiza sana vichwa kuhakikisha wanabuni vyanzo mbalimbali vya kuongeza pato la klabu yetu na kumsaidia bosi wetu GSM katika kuipeleka klabu yetu kwenye nchi ya ahadi. Niwaombe tuwasaidie viongozi wetu. Sisi wanachama, jukumu letu kubwa kwa sasa ni kulipa kadi zetu za kila mwaka. Hili ni muhimu mno na ndio linapaswa kutuumiza mno pale unapomuona mwananchi mwenzako akiwa anavimba na Young Africans na hajalipia ada ya wanachama. Afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa anaendelea kusisitiza kwamba wanachama lakini pia mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa basi wanatakiwa walipie zile kadi zao za kila mwaka, zile ada, ili waweze kuhakikisha wanaipa klabu faida na hatimaye iondokane na hizi taarifa ambazo zimekuwa zikitokea za kufungiwa na vitu vingine kama hivyo. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika ALLY Kamwe? Kubwa zaidi ni kadi za wanachama zilipiwe ili klabu iweze kumalizana na madeni ambayo yamekuwa yakisumbua na kuweza kumaliza tatizo lote na hatimaye iweze kurudisha mchakato mzima wa kuanza kufanya usajili kama ilivyokuwa awali. Kumbukwe Yanga amefungiwa na FIFA kufanya usajili wa wachezaji, lakini pia amefungiwa na TFF kufanya uhamisho wa wachezaji wa ndani, na wameikumbusha klabu hiyo kuhakikisha wanazingatia mikataba ya wachezaji lakini pia na makocha ili kuepuka usumbufu unaojitokeza kama huo. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi Dar es Salaam Young Africa kuhimiza wanachama wao waweze kuichangia timu yao ili waweze kumalizana na ishu nzima za usajili wa wachezaji ambao wanakuwa wanafanyiwa uhamisho na kuondoka klabuni hapo. Tuandike kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.